Okay, hapa ni SaiyanFM Radio. Karibu wewe ambaye unanifuatilia. Asante kwa kusubscribe na asante kwa kuturn all notification pia. Siku ya leo kwenye uchambuzi tuko na story ambayo inamuhusu Zuchu pamoja na rafiki yake Shamira. Msanii wa muziki wa Bongo Fleva nchini Zuhura Othman almaarufu kwa jina la Zuchu ameonyesha hisia zake za dhati kwa rafiki yake Shamira, mke wake meneja Kyando, lakini pia akimtaja kuwa ni miongoni mwa watu wachache wanaomjali na kumpenda bila kutarajia faida yoyote. Kupitia ujumbe aliochapisha Zuchu kwenye mitandao ya kijamii, Zuchu ameweka wazi namna Shamira alivyokuwa mtu wa pekee katika maisha yake na akisisitiza kuwa amekuwa nguzo muhimu ya ushauri, upendo na msaada wa kweli. Lakini pia Zuchu ameandika kwamba maishani nimekuwa mtu wa kutoa mara nyingi, kujali wengine na kuwapa hata bila kupewa, ila wewe ni moja kati ya watu wachache sana wanaonijali na kunipa bila kutaka faida yoyote wala rejesho lolote kutoka kwangu. Lakini pia msanii huyo ameongeza kuwa Shamira amekuwa mshauri wa karibu anayemkumbusha mambo ya muhimu anapojisahau na kumwambia ukweli hata pale ambapo haikuwa rahisi kuusikia. Aidha amebainisha kuwa urafiki wao haujajengwa juu ya umbea au maslahi binafsi, bali ushauri wenye tija, manufaa kwa pande zote mbili. Na pia akaongezea kwa kusema kwamba naupenda sana urafiki wetu kwa sababu umekuwa ni wa faida nyingi. Wewe ni mtu mwema, roho safi, mfano bora kwangu na kwa familia yetu. E bwana, hayo ni maneno ya msanii Zuchu ambao katika ujumbe huo aliandika ujumbe ambao unahisia sana. Lakini pia Zuchu ametoa shukrani kwa Shamira kwa kumpenda bila masharti, kumkubali pamoja na mapungufu yake, lakini pia kuwa bega kwa bega na kuvumilia hata kama akiwa amemkosea, basi wanakuwa wanasawazisha na mambo yanakuwa yako poa. Lakini pia wamekuwa wakisaidiana bila kudai malipo yoyote. Lakini pia akithibitisha ujumbe wake, Zuchu alimtakia Shamira heri ya siku yake ya kuzaliwa, akimwombea mema na kumtaka wazi upendo wake wa dhati na kusema kwamba wewe ni ndugu yangu na kupenda sana, happy birthday my best friend, ameandika Zuchu. Lakini pia ujumbe huo umeibua hisia chanya kwa mashabiki na wadau wa muziki wengi wakimsifu Zuchu kwa kuthamini urafiki na kuonyesha shukrani kwa watu wanaomzunguka. E bwana, swali ni moja tu, niambie msikilizaji wangu wa SaiyanFM ambaye unaifuatilia uchambuzi siku ya leo. Je, wewe una rafiki yako anayekwambia ukweli hata usiotaka kuusikia? Dondosha komenti yako hapo chini. Lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn all notification. Ni mimi Jami Voice, the Garden Voice. Tukutane tena wakati mwingine. Endelea kuisikiliza SaiyanFM. Bye bye.